Ya utunzaji, yani watoto pale hawakuwepo tena mashuleni.
Wala sio hoja. Serikali ya kijiji inafanya nini? Miembe mwalimu, miembe iliyokufa naitaka hiyo kwa kununua.
Labda niongezea.
Ehe.
Kwa hiyo utakuta asilimia kubwa ya miembe tumejaribu kuitunza, lakini kutokana na mchwa imekufa na mchwa. Lakini kingine, ile miembe ililetwa kipindi cha jua kali. Kwa hiyo hata ule umwagiliaji kipindi kile, hata bwawa lilikuwa limekauka, tungefanyaje sasa? Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi hiyo mingine tunamwagilia, lakini mingine imeshindikana. Lakini kikubwa ni mchwa. Asilimia kubwa ya miembe imekufa kwa sababu chini kuna mchwa. Kwa hiyo lipo nje ya uwezo wangu, mimi siwezi.
Hoja, nakushukuru. Hoja, nataka miembe yangu kwa kuinunua na muirudishie. Yaani hiyo nakwambia mtendaji wa kata, nimetoa maelekezo hiyo zile, natoa maelekezo hapa. Mchwa ndio maana kuwepo maafisa kilimo hapa. Wangetushauri dawa gani inatakiwa iwekwe kabla ya kupanda. Wazee wangu si mnafahamu nyie? Hata ya kienyeji ukitaka kupanda jivu. Sisi wataalamu, lakini hata michungwa au nini zamani wazee wetu walikuwa wanatufundisha. Acha hiyo, wataalamu wapo, serikali ipo. Jamani, niwaambie hivi, lengo kubwa la serikali kutaka kuona mashuleni humu kwenye sekta nyeti kama ile, kwanza elimu bure, lakini kufanya watoto wetu waweze kupata chakula, sio kwa kuchangishwa nyinyi. Sasa mimi nasema serikali ya kijiji, miembe yangu hiyo lazima irudi, hiyo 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 irudi. Na mimi nimekuagiza mtendaji wa kata, miembe yangu sio hapa kijiji cha pili. Na mkipewa miembe au matunda, wakiona wanafunzi hawapo, serikali jamani, hela hii mnaokusanya si ya wananchi. Ngoja niwaulize, hela hii wanaokusanya serikali ya nani? Leo ukisoma taarifa kwenye kikao cha mkutano mkuu wa wananchi, tumetumia 20,000 kuchota maji kumwagilia pale, kuna kosa? Baadaye miembe ile imepona, imekuwa mali ya watoto wetu na shule. Shule inavuna inapeleka Saona, hatujapata faida. Huyo atakayekataa hawi mchawi. Sasa mimi nasema miembe yangu hiyo ni lazima ifanyeje? Kainunueni miembe mpande tena. Na nitafanya ziara yangu, na niwaambie ndugu zangu, nimeanzisha dawati la kutatua mambo. Nimeona kwamba sisi viongozi tukikaa kule kwenye ofisi ya kata, wananchi huku anaumia, anaminywa, hana sehemu ya kwenda kulala mika. Sasa hivi nimeanzisha, na ndio maana nimewaambia nimekuja kivingine. Nimeanzisha dawati la kutatua matatizo ya papo kwa kila baada ya miezi mitatu tutapita mara moja. Tukishapita, agenda kubwa itakuwa moja tu, kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Kama kuna mtu kwenye baraza la kata linakuonea, sema. Baraza la kijiji linakuonea, sema. Ila hatutaki majungu. Tunachotaka useme uhalisia wa jambo.